Hussein, nafahamu unaelewa kwamba muziki wetu umetawaliwa na wasanii wakubwa wachache sana na ambao ndo sasa hivi kidogo wengine wanapatapata, lakini keki inaliwa na wasanii wachache. Ikiongozwa na mtu kama Diamond na wasanii wake. Ali amekuwepo kwa muda akipambania nafasi yake, lakini pia kijana wetu Harmonize naye sasa hivi unaona ma endorsement kibao, unaona kabisa kwamba kuna hela hapa inaingia, tofauti na wasanii wetu hawa kama hivyo unavyowataja kama Bele na wengine wengi, unaona Barnaba sijui nani, yani huoni pamoja na talent yao, lakini huoni kama da jamaa mbona kama wana maisha ya kawaida sana.
Yeah, sure.
Unaonaje hiyo Bongo Flava kutawaliwa na Diamond, Ali, then sasa hivi kuna Harmonize, hata kwenye discussion kubwa ni wao tu. Wewe kama msanii ambaye umeanza kabla ya Diamond na Harmonize, kasoro Ali tu umemkuta, yes, unaonaje?
Ali nimemkuta. Ni nzuri. Mimi nasema nzuri. Na nasema nzuri kwa upande wao.
Oh yeah. Kwa upande wa muziki kwa ujumla.
Yeah, yani hiyo keki ambayo unasema inaliwa na wametengeneza hiyo kitu na kwamba wakubwa ni wachache tu. Mimi nasema ni vizuri, lakini vizuri ni kwa wao.
Yeah.
Kwa sababu huo ukubwa walionao wenyewe ndio wanajua faida yake. Lakini pia ni mbaya zaidi kwa ambao wanataka kushare hiyo keki, lakini wenyewe wameweka mabawa hivi. Sijui umenielewa, yani mimi nina mabawa alafu wewe uchomoki mwanangu. Yaani ukichomoka kichwa na kubonyeza. Iko hivi babu, watu wanashindwa kusema ukweli. Mimi nimekwenda, sitaki kumtaja jina mtu. Kuna kituo cha radio nimekwenda, nilikuwa nimetoa ngoma.
Uh-huh.
Nikaenda nikafuatilia, oh mbona ngoma ili babu kitu gani? Nikako pembeni nikamwambia bwana jamaa ametoa pesa hizi hapa. Mimi nina njaa na mtoto natakiwa ada. Nimepewa pesa hii hapa Hussein. Nimeambiwa nizimishe, nitulie mpaka hii ngoma yake hit. Then nitapiga yako. Vumilia mwana. Wewe umenipa hela lakini umenipa kidogo sana, lakini mwana umeona huu mzigo.
Okay.
Sasa mimi nikiangalia kweli, mtu anaangalia maslahi yake, anaangalia pesa. Sio, umenielewa? Haya pesa, mimi nitamwambia usichukue pesa.
Yeah.
Chukua pesa mwanangu, kama nitavumilia nitavumilia. Sasa huko ndo kubonyezana, kuharibiana riski. Sio, umenielewa? Tungekuwa watu kama 4, 5, 6 hivi. Tuko hivi. Watu wako hivi wanabebana. Chukulia kama Nigeria, ngoma ikitoka, watu wanavyopeana push.
Yeah.
Unaweza ukasema watu wako na beef, lakini hamna. Angalia mtu akitoa ngoma Wiz labda anavyomsupport Davido. Ushanielewa? Wanasapotiana, yani wanabebana hivi. Wako wengi ambao wanakwenda international. Yani ambao wanakwenda kiukubwa zaidi. Njoo hapa, nani anafanya hivyo? Yani mtu ameshachomoka hivi, okay? Niko kwenye hizo level. Hakuna mtu hapa atakayetokea. Mimi tu. Sasa kama unakwenda kutoa pesa radio mimi nibonyezwe, inakuwaje? Ina maana unaniharibia mimi, Zakia pamoja na mamangu wako Manyoni huko wananitegemea. Unataka nirudi Manyoni nikakate nini? Mkaa.
Yeah.
Kitu ambacho sio kizuri. Ndio maana nasema kwa upande mmoja ni kwao ni safi kabisa, ni fresh kwa sababu si wakubwa, wana enjoy.
Oh. Okay.
Ila ni mbaya sana kwa ambao wanataka pia nafasi. Ushanielewa? Tangu umeanza kuona haya makundi, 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 makundi. Watu wanakuja tu wanachomoka ila wanapotea. Wakina Baraka wanakuja wanarudi tena Mwanza. Ushanielewa? Hiyo ni kwa sababu tu tayari kuna mabawa yametengenezwa. Kwamba haya mabawa ni huyu tu anaruka huyu tu. Ukiruka ruka mwisho hapa, ukizidi sana unabonyezwa. Kitu ambacho kimeanza, figisu zimeanza siku nyingi kiasi kwamba mpaka wasanii wakubwa ambao wakina Burna Boy wanaongea sana, hawa watu wana cheat. Unadhani kwa sababu gani wanaongea? Yaani hii mipigo ilitaka kwenda mpaka international kwamba mtu anakwenda kucheat mpaka huko. Lakini watu wanaongea, watu wanajua, si wanajua hii michongo inakuwaje? Hawa watu wana cheat na wapendi kabisa kusikia uongo uongo. Umeona? Sasa mimi nilikuwa nasema tu kama umepata nafasi, ulikuja watu wakakupa nafasi, hawakutengeneza mabawa, ukapata nafasi ukaenda ukasapotiwa, kwa nini unatengeneza mabawa ya kubonyeza wenzio? Riziki tugawane wote. Kama mimi naimba vizuri, kwa nini basi na mimi nisiwe kama wewe? Huenda nikiwa kama wewe na mimi nitakusaidia pia, tutasaidiana, tutazidi kupiga hatua kubwa zaidi. Muziki sio wa kwako na mamako. Muziki ni wa kila mtu ambaye anajua kuimba.
Okay.
Si ndio? Kwa hivyo tusiukumbatie. Wewe yani unajua mwanangu, unajua kuna vitu vingi mashabiki wanatakiwa wajue chini ya kapeti.
Unajua mtu anaweza kuwa shabiki yangu namba moja, lakini akijua kile kitu ambacho nakifanya kwa wenzangu anaweza akanichukia hata mara 100. Si unielewa? Kwa hivyo watu wanatakiwa wajue ukweli. Bwana, ukweli ndugu zangu ni huu, ni watu wanashindwa kuongea ukweli, wanaogopa. Mimi siogopi. Ukinizingua mimi sina nakula ndege tu hapo Ulaya fresh. Naenda kuishi kwa wazungu huko.
Okay.
Kama nikatemewe mate nikatemewe.
Okay.
Sawa tu, kwa nini?
Nikipita kwenye peji yako Hussein ya Instagram, asilimia kubwa pengine watu wanaokufollow wanaamini kuna umechagua upande, unanipata vizuri. Kutokana na kama unavyosema kuminywa, kubonyezwa na vitu vingine, kwamba kuna baadhi ya harakati pengine uzizimiza wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Mfano mzuri, kuna moja ya picha ulishare kwenye akaunti yako ya Instagram ukiwa na mtoto wako, alafu ukaandika huwa anacheka sana. Kuna mtu kaniandikia anasema katoto kako kangekuwa ndo katoto kama Manyema dunia ingesimama. Sasa sijui alimaanisha nini, hashtag family. Comments nyingi hapa zikawa zina wanaamini kwamba unamzungumzia Diamond kwa sababu ndo Manyema ambaye anafahamika.
Okay.
Nikija kwa unachokiongea, kuna muda labda huwa inakuumiza hii kuona kwamba watu ama wasanii waliokuja sasa hivi wanafanikiwa zaidi na nyinyi mliokuwa kitambo mnanyimwa nafasi.
Haiko hivyo. Yaani nilikuwa nimeongea hivyo nikimaanisha kwamba unajua, na sio kwamba niliongea hivyo kwa sababu ya comment ile mchizi alikuwa kaniandikia.
Yeah.
Nilikuwa nimesikia kitu kama hicho ameandika. Na nikaa nimekiingiza sana akilini. Sasa nikapost hiyo picha mpya kwa sababu alikuwa ameandika kwenye picha za zamani zile za huyo mtoto za zamani. Nadhani alikuwa amemaanisha hivi kwamba mimi sisemi kwa jamani, simchukii Diamond. Sawa, sina shida na Diamond, simchukii.
Yeah.
Ila naongea kwa kile ambacho kinaonekana ni kwamba kwa jinsi anavyotengeneza watoto wake, anavyowaposti na nini na kila kitu. Yaani Tanzania hakuna mtu amezaa kwenye dunia, amezaa peke yake.
Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Yaani utazani katika watu ambao wameshawahi kupata watoto, hakuna mtu ambaye kapata watoto zaidi yake. Ushanielewa? Sasa yule jamaa alikuwa anamaanisha hivyo kwamba hii huyu mtoto alivyokisu namna hii ndo angekuwa mtoto wa Manyema, sijui ingekuwaje.
Yeah.
Nadhani hiyo ni kweli, alikuwa kalengwa Diamond.
Okay.
Lakini si kwa ubaya, ni jokes. Kwa jinsi anavyotengeneza watoto wake, kwamba anavyowaposti mwanangu sijui nini, yani yule na mtoto wake alikuwa na nywele kama zile mzee, kisu kama hizo nini, yani mdomo kama kapaka lipstick nini, afu ndo mdomo wake we unamjua Diamond unamjui?
Yeah. Nasema hivyo umechagua upande kwa sababu mbali na hiyo posti umekuwa ukionekana ukimsupport Alikiba, hata kazi zake wanashare vile vile, lakini sio huku upande wa Diamond.
Yeah.
Na ndio maana nasema kwamba watu wengi wanaopita kwenye comments wanaona kama ni mtu fulani ambaye humzimii kabisa Diamond. That's why unaandika kama hivyo posti kwa hiyo picha ambayo nimezungumza, lakini upande mwingine vile vile una show sana love kwa Ali. Sio mbaya kwa sababu inategemea, hakuna mtu anayekulazimisha kumsupport mtu, inategemea nayo mapenzi yako kwa huyo mtu husika. Hiyo unaichukuliaje kuona kwamba watu pengine wamekuclassify kama ni mtu ambaye humzimii kabisa Diamond?
Mimi nazimia kila mtu anayefanya vizuri. Alright? Na kikubwa ni kwamba Diamond ni mtu pia ambaye mimi namsupport vizuri tu.
Yeah.
Na support sio lazima niioneshe kwenye macho ya watu na nini na nini. Ila ukiona mtu paka namuonesha kwenye macho ya watu, ujue ni mwanangu. Ushanielewa? Yaani ujue mimi sinaga unafiki. Sawa, siongeagi uongo uongo kusema kwamba bana kati ya huyu na huyu mwanao yupi? Ukiniwekea kati ya Diamond na Alikiba, mimi si lazima nitachague mmoja. Mwanangu mimi Alikiba. Sawa, ndo mwanangu yani. Sasa nitaogopa nitasema uongo vipi? Siwezi kukimbia ukweli.
Yeah.
Sawa, ukweli lazima ni useme kwamba kati ya huyu na huyu mimi mwanangu ni huyu. Sawa? Na kikubwa ni kwamba kabla sijaongea hilo ni kwamba jaribu kuwauliza baadhi ya wasanii. Weka picha ya Diamond, weka picha na Alikiba. Alafu mwambie bana, kati ya huyu na huyu mwanao nani? Atakwambia bana, mimi wanangu wote. Lakini sio kweli, ni unafiki. Ushanielewa? Na kutajia watu wa kuwauliza ambao wanaweza wakakupa hilo jibu. Muulize Tundamani.
Okay.
Muulize Barnaba. Muulize Dimpoz. Muulize Sheta. Mwambie bana, kati ya watu wawili nani mwanao? Watakwambia mimi wote wanangu. Lakini sio hivyo, yani sio hivyo ilivyo, kwa sababu hao watu wote mimi nimeshakaa nao na ninawajua vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo si ukweli huo. Watu wanashindwa kuongea ukweli kuliko, yani wanaogopa, yani kuna ule uoga kwa sababu si mtu yuko hapa hapa. Kwa hiyo anaogopa kuna vitu vinaweza vika happen vikamharibia Ugali na vitu vingine. Ndio maana anakuwa anashindwa kuongea ule ukweli. Mtu anaongea hivyo lakini inamuuma. Kwa nini nimesema hivyo? Ama kwa nini nimeshindwa kumchagua mwana? Umenielewa? Hivyo yani.
Kuna muda pengine unaona kama vijana ambao wamekuja sasa hivi wanawazimeni midomo wenyewe kama unavyosema, kwa maana kwamba kuna wasanii wengine wanaogopa kuweka wazi, labda atachukuliwa hivi, atanyimwa support kesho kutwa na vitu vingine. Kuna hisi hiyo kwamba hii generation ambayo imeingia sasa hivi imekuja kuwazima nyinyi ambao mlikuwepo kitambo, like hata kuwanyima ile power ya kuexpress mawazo yenu kwa uwazi.
Hiyo ipo natural. Si kusema ni kwamba wameshakuja wamekuja kutuzima. Hiyo iko. Huwezi kuwa siku zote. Kama binadamu anaishi mwisho wa siku anakufa, itakuwaje umaarufu?
Yeah.
Chukulia wakina, wewe unaweza kuniambia Usher Raymond ni yani talent yake ni ndogo sana kwa Chris Brown. Yani hamfikii hata kidogo. Lakini angalia yule jamaa yule anajichola cholaga, unamjuaga yule ulimzuia siku moja.
Hiyo na 69.
Ehe.
Yeah.
Sasa yule unaweza kusema ni mkali labda kuzidi wakina ushanielewa?
Yule ni mzee wa drama tu. Yeah.
Ni hivyo yani, kuna kipindi, kuna wakati wako, unashanielewa? Kama unaweza ukavumilia ukakaa ukasubiri, upepo unaweza ukakurudia. Umenielewa? Yaani ukiwa sio mnafiki mnafiki mwongo mwongo, upepo unaweza ukakurudia. Lakini kuwa mwongo mwongo, ule uongo waga una cost baadaye. Yaani mtu anashindwa. Kwa mfano labda Mondi ama Kiba anaweza kakaa hebu ngoja nimfikirie Hussein. Kwa nini simvute hapa Hussein? Lakini ngoja niangalie matukio yake ya nyuma. Ilikuwaje kwenye ma interview nini? Unakuta anakuambia huyu wanangu wote. Na afu wale watu sio kwamba ni watu ambao wanaweza wakakaa pamoja. Kwa hiyo unajikuta kwamba ule uongo ndio umekuponza.
Inawezekani.
Yeah.
Kula nini? Kula shavu ama kutengeneza maisha. Umeshindwa kusema ukweli wa moyo wako. Umekwenda kuongea uongo ambao wewe mwenyewe unajua ni uongo. Unakosa deal. Kwa hivyo mimi niwaga nanyooka hapa. Wewe unifikirie utakavyonifikiria, unifanye utakavyonifanya, mimi nanyooka hapa. Ushanielewa? Kama hivyo ulivyoniambia.
Yeah.
Upande wangu mimi ni huo. Si kwamba mwana simkubali, namkubali, kwa kazi anafanya vizuri, lakini mimi upande wangu bana, mimi mwanangu Alikiba kwanza tunaheshimiana.
Nice.
Nikipiga simu moja anapokea. Ushanielewa? Hata ukiangalia kwenye lifestyle mimi na yule tunaendana. Yeye anacheza mpira, mimi nacheza mpira. Tunakutanaga kwenye ndondo, tunatimuana kishenzi. Yani maisha tu tunafanana.
Yeah.
Tofauti kabisa na upande mwingine. Niko yani sio mtu wa zile kabisa.
Katika pita pita hizi mshawahi ku reli zenu, I mean treni katika reli hii ya Bongo Flava zikakutana, yani kwa maana kama kuna mizinguano fulani ilitokea na Diamond?
Mimi na nani? No.
Haijawahi.
Imetokea yani za kitoto sana zile. Kitu ambacho huwezi ukamind. Sasa sema kwa sababu mimi, yani kwa sababu yeye mimi sipo kwenye kwake wala mimi yeye hayupo kwangu. Kwa hiyo unaikichukulia ni kikubwa, lakini za vitu vya kitoto tu.
Yeah. Okay.
Yeah, nakumbuka tulienda kufanya show Mombasa. Mimi na yeye.
Okay.
Tumealikwa mimi na yeye tu. Yeye akawa ndo mwanamuziki mkubwa. Mimi ndo natakiwa nianze show afu yeye aje auwe. Sasa ile show mimi ndo nikaua vizuri. Nikafanya show kali kiasi kwamba tulikuwa tumefanyia beach. Yaani nimepiga show watu wote wamekusanyika pale, mzee wanasikiliza, wanacheza, wanaimba. Lakini alivyokuja kupanda msanii mkubwa sasa, kila mtu kama demu wake anaenda beach, anaenda kutulia nini, jamaa mpaka amaliza show.
Okay.
Na alivyotoka aliniambia, bwana da, umepiga bonge la show mwanangu. Yaani bonge moja la show. Lakini sasa ile ikawepo ile kwenye roho kwamba watu ambao yuko karibu nao ambao wametualika sasa wakawa wanakuja wanasema, mwanao kama indi kishenzi anatukana matusi yote. Yaani akiona kwenye TV vya ngoma inapigwa na matusi yote anatukana. Umenielewa? Kwa hivyo na mimi pia sipendi kutukana by the way. Kwa hivyo nikaona kwa nini nafanya hivi?
Okay.
Mbona si vitu vya kawaida tu.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo na mimi nikawa hata tukikutana kwenye show za Fiesta nini sijui nini.
Buyu buyu.
Buyu buyu mwanangu. Yaani kama noma hiyo noma. Yaani hatusalimiani hata hatuongeleshani. Ni vitu vya kitoto by the way.
Kwa hiyo huenda hapo ndipo palipoanzia, si ndio?
Mimi nadhani tu hatuendani mwanangu.
Damu zenu zimekatana.
Yaani hatuendani hata kidogo, yani ile hata chembe ile.
Okay.
Hatuenda hata ukiniangalia mimi kwa jinsi nilivyo hata kwenye kamera hapa. Alafu mweke na yeye, yani ni vitu
Unamaanisha nini kusema hivyo?
hata mtazamo, muonekano.
How yani?
Yaani mimi naonekana kawaida sana, naonekana ni mtu ambaye okay, by the way mimi ni mtu ambaye napenda
Okay.
Sipendi kukomesha.
Okay.
Sipendi kumkomesha mtu ambaye hana nacho. Umeelewa? Yaani hana ambacho niko nacho, sipendi kumkomesha. Kwa hiyo napenda kuonekana ni mtu wa kawaida kwa kila binadamu ambaye ananizungusha. Ambaye ananizunguka pale.
Okay.
Si kwamba hela sina mwanangu, ama maburungutu ya pesa sina, ila sijawahi kupiga nayo picha. Ama nifungue ama kama vipi?
Hussein umetusua sasa hivi. Hebu tuoneshe, tuoneshe, onyesha.
Ngoja, sio kwamba vipi, sio dollars hizi, ila hizi ni pesa za Tanzania.
Mwache tusimkataze. Hizo ni hela gani?
Pesa za Tanzania tu, ila sipigi nazo picha kwa sababu ni nyingi, ziko kwenye gari zingine.
Hebu tuone.
Umeona?
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe umeona hilo hivi sasa kungekuwa kule.
Hizo naona mkono hapo huo kwa ajili ya shida shida za hapa na pale.
Kuna mzigo.
Yani kitu kiasi kwamba angekuwa ni mtu mwingine, hizi zingeshapigiwa picha, wekwa pale kwenye meza zimefanywa hivi pale chapa.
Yeah.
Yani kama sina habari, labda naongea na simu dirishani, kuna picha inapigwa karibu na hela, naonekana mbali.
Yeah. Yeah.
Kwani mimi ningeshindwa kufanya hivyo? No, naweza.
Sasa mwanangu, sasa hivi Hussein maisha umeyapatia sana mwanangu.
Okay, wewe unaweza, wewe unanijua sana.
Yeah.
Ndio maana unasema hivyo. Lakini kwa watu ambao wanafuatilia maisha yale ambayo sasa ya kukomesha, mtu anaweza kuona kavaa dude la Kimasai nini. Hii ni kitu yangu mwenyewe. Mi ni Masai by the way.
Yeah.
Kwa hivyo nikivaa hivi sidhani kama nakuwa nakosea. Sivai yani sina yale makolokolo kolo kolo. Sijui nikwambie nini. Yani sipendi kukomesha by the way. Sipendi kuonekana nakomesha. Nikitaka kukomesha nikikwambia hebu mulika saa hii hapa. Kwa nini sasa unajua ni bei gani?
Hiyo sijui mwanangu inaitwaje kwanza?
Wewe angalie tu baba, mimi sitaki kukwambia sana.
Inaitwa Swatch Swiss. Afu mimi ni sio mtu wa saa sana. Hebu tuambie mwenyewe, hebu tuchane. Hiyo ngapi hiyo?
Sitaki kusema sana, yani sitaki kusema sana. Kiasi kwamba nimekwambia tu, wewe mwenyewe ukae unajua kwamba ule mchizi amening'iniza kitu aina gani.
Okay. Wewe nitagugo mwenyewe.
Sawa. Sitaki kukomesha.
Nitagugo mwenyewe.
Ya, sawa. Sitaki kukomesha ni kuonekana kwamba nakomesha ili watu wajue kwamba mchizi amevaa kitu gani ama na nini.
Okay.
Umenielewa? Ningeweza kuambia bana angalia raba hiyo.
Afu Yeezy hapo chini. Ni Yeezy au nini? Afu nimetamani mwanangu, mimi nitakuvulisha hiyo.
Hamna shida, hamna shida mwanangu.
Umeona buti ya jamaa eh?
Hamna shida, naweza nikaacha tu.
Wanikumbusha DJ Kale alikuwa anapewa na Kanye kiatu kwenye ile video uwanja ndege, anapewa kiatu, uliona ile?
Ipi hiyo?
Kanye West anampa kiatu DJ Kale.
Kampa kiatu afa kapanda akajiachia fresh.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hivyo vitu kama hivyo, ningepiga raba, ningepiga nini, ningepiga vurugu zote dunia nzima ningefanya. Lakini sifanyi kwa sababu siko hivyo.
Yeah.
Yaani si mtu wa hizo mambo. Ndio maana hatuendani, she. Ndio maana hatuendani.
Okay. Yaani kwa ufupi ni kwamba damu ya Hussein na Mondi haziendani. Na baadaye utagundua tu kama ulivyosema kwenye posti zake, na haujawa mnafiki, umesema ukweli.
Kabisa. Sio kwamba simpendi kihivyo basi simpendi.
Yeah.
Yaani kuna vitu fulani tu vile jamani. Itafsirike vizuri basi.
Yeah.
Okay. Kiufupi mashabiki wake hawata kuelewa. I think pia umeshakutana nao mara nyingi kwenye comments na nini.
Siuone wanavyonitukana mzee.
Yeah.
Wewe mwenyewe si unaona comments zile matusi wanavyotukana.
Kama wakigundua kwamba hauko unamsema vibaya, lazima itakuwa hivyo.
Yeah.
Hata
Mimi simsemi vibaya by the way. Kile anachokifanya kinamsaidia yeye.
Yaani unajua kosa ni kwamba ile kuonesha kwamba huyu jamaa mimi naye hazivi.
as hivi.
Of course mashabiki hawatapenda.
Yeah.
Umejaribu kuongea ukweli, hujataka kuonekana ni mwongo, unafiki na vitu vingine. Lakini ndio maana nasema kwamba yeah.
Kwa sababu mwingine Chris kama alivyosema, mwingine anaweza kwenye interview akasema fresh, alafu kwenye maongezi ya nani ana huyo kitu anaua.
Anaua.
Yeah.
Lakini huyu amesema ukweli na uzuri ameeleza kumbe hiki kilitokeaga kuna muda kama walikuwa waongeleshani kabisa, so it's real.
Yeah.
Yaani okay, hawa wasanii unaona wana vitu vingi sana. Mwanangu, wana vitu vingi sana viko ndani, yani ambavyo wakizungumza ukweli utaona kumbe sisi tunaona hivi, kumbe iko hivi.
Alafu huwa mnaambiana sasa uzuri.
Umeona kumbe iko hivi. Kwa mfano si niseme
Tusikie.
bwana mimi bwana kama hata ni mind ni mind, mwache ni mind.
Okay.
Tulikuwa tuko na gari tunatoka Mombasa, mimi tena na Ommy Dimpoz.
Yeah.
Tuko ndani ya gari, tuko na dereva. Kama unakumbuka Diamond kuna kipindi alipigwa machupa sijui pale Bills nini, walimrushia maviti, alikuwa anapiga show. Kitu kama hicho.
Ni zamani hiyo.
Tuko nikawa namuonesha, nikamwambia mwanangu unaona hii imekuwaje hii, wewe si mwanao yule? Vipi? Akaniambia bwana wamemzingua mwana. Huyo Kiba.
Na watoto wake wa Kariakoo na wanaye wale wa marasta, yule rasta kiongozi gani sijui yule wa Kariakoo, huyo Kiba. Nikamwambia wewe una uhakika gani? Mimi si ndo nakwambia huyo Kiba wamemzingua sana mwana. Basi unajua kama mnaongea kuna vitu vibaya vinakuwa vinazungumziwa, siwezi kutamka maneno yalikuwa naongea. Ila nazungumzia mtu ajue kwamba watu wakoje.
Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Tumekwenda pale, yani wakati huo aishafanywa na Inai.
Mhm.
Na nani? Na Kiba.
Yeah.
Na Inai ile.
Mhm.
Kwamba amevutwa mkono, ameburuzwa alikotolewa huko sijui kwenye bendi gani. Mpaka kwenye Nainai katoboa. Sawa?
Yeah.
Alafu baadaye ndo kama vile Kiba, Kiba. Mimi nikamwangalia, nikamnyamazia, nikakausha. Lakini wewe huyu Kiba si mwanao? Si alishakupiga tagi wewe vipi? Mierushi vitu vingi sasa kusema. Baadaye tena si alikuwa huo upande ambao anasema da mwana nini na nini na nini. Ulichokuja ukiona alichomwambia mamake na Diamond.
Yeah, nakumbuka ilikuwa ni issue kubwa sana.
Ushanielewa?
Ilikuwa ni baada ya Fresh Remix, eh?
Yeah.
Yeah.
Umeshanielewa? Kitu ambacho alichokuja kuongea kwa mama wa rafiki yako.
Yeah. Yeah.
Kitu kili, unajua mimi sikuwa Diamond mimi. Mimi nilikuwa ni mtu tu ambaye niko mbali naangalia huu mchezo, ila iliniuma kama mimi ndo Diamond. Yaani nilisikia kama ni
Uliumia. Na unavyompenda Mama Machozi wewe ukaimagine umevaa viatu vyake.
yani nikasema yani mtu aseme mama yangu ilikuwa ni mambo yake. Kudadadeki. Mimi ningepanda hata ndege. Yaani ingekuwa mimi ningepanda ndege. Aje niambie vizuri tu ule ukaribu na mamangu ulikuwaje. Lakini sijui aliyamalizaje. Sasa baadaye tena huyo huyo mtu ambaye alikuwa anaua vile ndo amekwenda tena kuwa mwana wa mchizi ambaye alimletea wana wa Kariakoo ampige mwanae wapi? Bills. Sasa umenielewa? Yaani mtu unatoka huku na ama huku unakimbilia huku. Kisha toka huku pepo unarudi tena huku.
Lakini uzuri issue ya Ommy kuhama kambi hizi inaeleweka na ilikuwa ni mabifu.
Sasa mimi nauliza kwa nini wanamkaribisha?
Nani?
Yaani kwa nini unamkaribisha mtu ambaye unajua kama kahama kambi? Yaani unamkaribisha mwanajeshi ambaye ametoka kwenye jeshi pinzani?
Yaani kwamba mwanzoni Ommy alikuwa kwa Ali kwenye Nai Nai, baadaye wakawa marafiki na Diamond. Na kipindi hicho Ali na Diamond sidhani kama ilikuwa ni
Hakuna.
Ilikuwa bado haijachangamka.
We, nisikilize baba.
ilikuwa tayari. Eh?
We mwacha huo mchezo kabisa.
Okay, sawa. Kwa hiyo okay, katoka kwa Ali kaenda kwa Diamond, wakawa marafiki, wakakosana, sasa hivi yuko kwa Ommy na yuko loyal kwa Ali. I think
Basi kama ndio hivyo, Ali atakuwa na moyo mzuri sana.
kwa mujibu wa watu tuliongea nao pia wanasema hivi.
Kwa sababu yani jamaa atakuwa na roho nzuri sana. Yaani ingekuwa na mimi niombe we, yani ishia hapo hapo, usirudi kuniuliza hata za asubuhi. Kwa sababu huwezi ukaenda ukaniua sehemu alafu ukarudi kwa mwanangu. Ina maana wewe siku nyingine utaondoka tena utaenda kuniua. Ina maana kama na silaha zangu utazitoa, watu wataenda watapigia kazi. Ushanielewa?
Okay.
Kwa hivyo ndio maana nakwambia hivi, mtu kama yule ukimuuliza kati ya huyu na huyu mwanao nani? Atakwambia wote wanangu.
Ila sasa hivi kwa Ommy nadhani iko wazi atakwambia mwanae nani.
Hakuna, muulize.
Unakumbuka interview ile interview alifanyaga Clouds
Yeah.
Nisikilize.
walivyotifuana?
Ngoja nisikilize.
Kwa ugomvi uliotokea kipindi kile nadhani sasa hivi ameshachagua upande.
Subiri, tulia basi, tulia.
Yeah.
Hajachagua bado. Amechagua upande ndani ya mioyo. Hajachagua upande kwenye macho yetu.
Aha.
Ushanielewa? Alikuwa anaumwa juzi kati.
Yeah.
Alipata sana matatizo. Aliumwa na kila kitu na kila kitu. Alivyokuja wewe interview nyingi umeziona.
Yeah.
Nakumbuka aliulizwa kwenye swala hilo kuhusiana na nini sijui nini. Akasema da wote wana, akasema kabisa wote wanangu, wote wanangu, wote wamenitakia pole nini fresh, yani haina noma na nini na nini. Kitu ambacho tunajua kwamba sio kweli. Anasema ili watu wajue kwamba hii kitu iko tu sawa na nini na nini na nini. Ili siku nyingine akitaka upande huu ukizingua huku kuwe rahisi kurudi. Kwa sababu si wanaye wote.
Wewe unahisi kwamba kuna siku Ommy Dimpoz atakuja kuwa rafiki na Diamond tena?
Kwani anashindwa? Kwani anashindwa?
Mimi sidhani kama itatokea.
Hawezi kushindwa na atarudi na fresh, kila kitu kitakuwa poa. Mtu hivyo muogope sana, yani usimkaribishe hata kwenye sofa ya sebuleni mwako.
Umeshawahi kukwaruzana na Ommy?
Sijawahi kuruzana naye ila namuona jinsi alivyo, yani ni sio mwana.
Okay.
Ya, kwa sababu huwezi kuwa huku alafu baadaye ukarudi huku, kwa sababu bora hata ungekuwa huku mimi ningekuwa sijui kwamba unachouaga ni unaua nini. Lakini unaua na mimi nasikia, alafu tena baadaye nakuja kukuona huku.
Okay.
Unajua kwa sisi watu ambao tumelelewa kwenye mazingira ya dini ambayo ule unafiki nafiki hakunaga. Unajiuliza huyu mtu ni mtu aina gani?
Okay.
Umenielewa? Kwa hivyo iko hivyo. Watu wengi ukiuliza maswali hayo wanashindwa, muulize Tunamani kama atajibu hilo swali.
Tunda ni mwanangu by the way, lakini hawezi kujibu kati ya huyu na huyu nani mwanae. Atakwambia wote wanangu.
Lakini huku chini wanasema kwa nini? Kwa Kenya wanasema kwa ground vitu viko different.
Kwa ground vitu ni different, yeah.
Yeah, viko tofauti. Muulize Shetta swali hilo.
Okay. Okay. Hussein, hiki kujiamini kwako kusema hivi, si wasanii wote wanaweza kusema kama ulivyosema wewe.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa nini unajiamini sana?
Kwa sababu mimi siogopi mtu.
Okay.
Unajua mimi najiamini sana kwa sababu kwanza ningeogopa sana kama ningekuwa nategemea muziki.
Yeah. Kama Kanye alivyosema juzi kwamba ategemee muziki, hiyo anaweza
Umenielewa?
Yeah.
akaropoka tu akasema chochote au akamchana yoyote.
Umenielewa? Kwa ningeogopa kama ningekuwa sitegemei muziki, yani ningekuwa nategemea muziki.
Okay.
Lakini yani fanya chochote kwenye muziki. Utaendesha, nitaendesha.
Yeah.
Hata kama nitaendesha gari mbaya, unaendesha, lakini sitembei, natembea nimekaa kama wewe. Ushanielewa? Utakula bata, nitakula. Chochote utakachokifanya nitakifanya kwa sababu si kile ambacho nakipata kinanitosha.
Yeah.
Kwa hiyo siogopi, huu muziki kaa nao, ila ukweli usemwe. Umenielewa? Yaani ficha ufichavyo, lakini pale panapostahili kusema ukweli, kama watu wanaojua ukweli watasema, especially kwa mtu kama mimi ambaye siangalii, yani siogopi. Ukija kwa ngumi tunapigana na kupiga na kukalisha. Ukija sijui kwa ni uniwezi, sasa utanisumbua na nini?
Hussein leo ameamua wanasema ku left his chest out.
Yeah.
Safi sana.
Mimi siogopi mwanangu, yani mimi siogopi, mimi nasema. Mimi nasemaga siogopagi.
Mzee uko Italia una nani? Ushaanza kupiga boxing nini mwanangu?
No, mimi sipigi box wala nini, mimi niko vizuri tu tangu hapa.
Hauhitaji bodyguard wewe.
No, bodyguard wa nini mwanangu? Bodyguard akafanya nini?
Wewe unahitaji bodyguard. Wewe unaona wasanii wetu walivyo na bodyguards.
No, wenyewe wanatembea na bodyguard, hawana mizigo. Mizigo hii hapa, si nataka bodyguard hii.
Yeah.
Hii haitaki bodyguard. Kwamba si watanikaba wana huko.
Okay.
Natembea na euro tu hizi humu, lakini bodyguard wa nini?
Oh yeah.
Natembea na kiboxi tu hiki hapa.
Tumeona nani mzigo hapo umetuna.
Hussein, kwa hiyo sasa hivi kwa mashabiki zako ambao pengine wanakutazama, wasitegemee kumuona Hussein tena akirejea kufanya muziki kwa sababu umesema huna tena time na ya mambo unataka kupiga chini.
No, mi muziki nielewe basi mwanangu. Yaani mimi nitafanya muziki kama kawaida.
Yeah.
Lakini huo muziki ambao nitakaofanya mimi nafanya kuwa karibu na wale watu ambao wananipenda mimi kama mimi.
Yeah.
Si umenielewa eh? Yaani wanapenda kile ambacho nakifanya mimi, wanapenda ile sauti, kuniona mimi kile ninachokifanya. Nimesema kwa sababu sitegemei muziki. Yaani sitegemei niende nikapige show nipate hela.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Hicho ambacho ndo sitegemei niende nifanye niweke YouTube nilipwe na YouTube. No.
So kiufupi tuelewe kwamba utafanya muziki ulipe usilipe, haitajalisha.
Mimi haitamani. Kwa hivyo ugonge usigonge, kwa sababu Hussein kachana kwenye interview ya Sky, basi ni sigongi ngoma yake.
Yeah.
Hiyo hainisaidii.
Okay.
Hainisaidii. Yani ni kwamba mimi nitakuwa nakuangalia na kuchora. Mimi nitaendelea kutoa ngoma, watagonga watagonga, watakaoacha wataacha.
Yeah.
That's it.
Okay.
Well, nimefanya interview na Chidi Benz hapa na akasema iko wazi kwamba unamsaidia. Ni kitu gani ambacho ama kwa nini uko close na Chidi na unamfanyia nini?
Kitu ambacho kinanifanya niwe close na Chidi, huwezi kujua mwanangu, Chidi ana roho nzuri katika wasanii wote.
Yeah. Oh.
Yaani katika watu wana roho, yule jamaa si ni smart.
Okay.
Ana roho nzuri ile mbaya. Ile mbaya. Kinachonifanya nimsaidie Chidi sio kwamba alishanisaidia mimi. No. Yaani kinachonifanya nimsaidie Chidi ni kwa sababu alishawasaidia wengi ambao wote wanamuona kama mteja.
Oh yeah. Wamemkimbia. Yeah.
Hicho ndo kinanifanya mimi nifanye nini?
Umsaidie.
Nimsaidie. Chidi ana uwezo kumpigia Mama Hussein. Mama, sina kitu, Hussein amekuwa labda yuko Italy, nampigia simu yake apokei. Mama, hebu sina kitu, kesho nifanye nini? Naamkaje?
Okay.
Chidi ana uwezo kufanya hivyo na mama fresh. Umenielewa? Na ni ananipa taarifa, rafiki yako animpigia, nimemtumia hivi na hivi na hivi. Naambia umefanya poa.
Okay.
Nimemweka kama brother kwa sababu tu ni mtu ambaye kashawasaidia wengi, wanakula maisha sasa hivi, wanatembea na mabodyguard 100 kwa sababu ya Chidi.
Yeah.
Walikuwa wanakwenda na viopa vyao Ilala, sisi tunapita pale tunawaona. Ushawa bwana. Lakini sasa hivi wanamuona Chidi kama somebody, yani amepoteza.
Yeah.
Umenielewa? Sasa hiyo inanifanya mimi nisikie uchungu na nioneshe ule ubinadamu wangu kwa mtu ambaye ameshaonesha ubinadamu.
Okay.
Si benefit kitu kwa Kidi. Nini kwa Chidi?
Kwa Chidi, yeah.
Na yani ninachokifanya hapo amekosea sana. Nilikuwa sitakagi kabisa hii kitu isema. Lakini Chidi anaongea sana. Chidi amesema kwamba tayari kitu imeshakuwa hivi.
Yeah, kasema.
Lakini sasa Ni kweli mtu pia anaweza akasema kwa akiangalia ile ana appreciate ile kitu, da, huyu mdogo wangu anafanya hivi na hataki niseme, no, mimi sikubali.
Yeah. Sure.
Mtu anaamua kusema. Lakini mimi nilikuwa nataka iwe chini chini tu.
Mhm.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hivyo kama hivyo tuko kwenye maandalizi ya Don't Cry, ngoma inatoka tena nyingine hiyo hapo na tunaifanya.
Okay.
Umeona? Kikubwa ni kwamba sisi tunataka tu support. Mimi tunamuombea Chidi support.
Okay.
Hata msiponi support mimi baridi, barafu mimi sitegemei kitu. Lakini msupportini yule ambaye anahitaji kupata riziki kupitia kwenye nini?
Ya muziki.
Kwenye muziki. Sielewi ni kwa nini anagoma. Mbona Chidi rap mkali sana?
Noma sana. Alafu watu kwenye interview zake wanazikubali Chidi genius.
Sasa ndo hivyo nakwambia sasa kuna ile hali. Akionekana anaharibu upepo. Yaani upepo mtu anauvuruga upepo, anavutwa, na akionekana havutiki basi anapigwa nyundo.
Yeah.
Kama ilivyokutokea kwa Baba Levo. Kauvuruga upepo, kauvuruga upepo, anaharibu upepo, mkamate mlete hapa. Sio hata mtangazaji, soma hata DSJ. Unaenda kwa kumpa kumweka atangaze kwenye kipindi. Baba Levo anatangaza kitu gani?
Anapendwa lakini
Anapendwa, lakini sasa kuonekana anapendwa ili asiharibu upepo zaidi, tumvute nyumbani pale.
Una maana gani?
unamaanisha nini Hussein?
Kuharibu maana yake nini?
Okay, yani kila ukionekana unatengeneza upepo wako mzuri, yani ukionekana una akili nyingi, unafanya vitu vikubwa, unaweza ukavuruga ile hali ya hewa ya kwao kwamba vitu vinaweza vikawa viendi vizuri. Unakamatwa unawekwa chini. Bana, kazi ni hii hapa. Kazi ni hii hapa, hebu tulia hapa tufanye shughuli. Sasa pale ndo unaweza yuko vipi? Ah, yupo kwao kule. Wamemweka pale, biashara imetulia tena ile. Tena basi tena upepo wako tena umesha tayari umeshauweka, umekuwa wa kwao. Yaani upepo wao unabadilika, upepo wako unabadilika unakuwa wa kwao. Hizo ni techniques za biashara.
Hicho ulichokisema ni kipya.
Hizo ni techniques za biashara.
Chris, ulisha kusikia mwingine anasema hivyo?
Inawezekana pengine ni stories zinazungumzwa mitandaoni.
Sio zinazungumzwa mitandaoni.
By the way iko hivi. Anachokisema kiko hivi ni kwamba sometimes kuna watu ambao wanafanya vitu vyao ila matukio yanaharibu mambo yao. Unanipata vizuri?
Yeah, sure.
So kwa tafsiri hiyo ni kwamba Baba Levo, kwa unachokisema, Baba Levo amechukuliwa ili kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo vina trend, si ndio?
Yeah, sure.
So zile trend ziwe upande wa WCB ambako ndo aliko, kwa tafsiri nzuri.
Ndio tafsiri.
Kwa maana ya kwamba nje, yes, na nanukuu unachokisema ama najaribu kuwaelezea watu kwa
Zungumza white mwanangu and clear,
Waelewe.
unachokisema kwamba WCB wamemchukua kwa sababu umeona pengine vitu vyao akitoa na yeye na mambo yake kama ina destructive, inaharibu.
Yeah.
Yeah, sure.
So ni bora wawe naye ili waende pamoja. Si ndio vizuri?
Yeah, sure. Jaribu kuangalia watu wengi ambao wana trend hapa mjini. Tayari wamekuwa na connection pale. Si kwamba anachukia, ile ni technique ya biashara, ile ni biashara. Mfanya biashara ndo anatakiwa kuwa vile. Ushanielewa? We kama mimi nauza nyanya na wewe unauza nyanya zako kubwa afu nzuri zimeiva. Kwa nini kama unaambiwa hivi, kama huwezi kushindana basi ungana. Ushanielewa?
Yeah.
Kama huwezi kushindana ungana. Hiyo ndio biashara inavyokwenda. Na hawajakosea. Wako vizuri.
Kwamba watu wasitafsiri kwamba unaua, ni kwamba ni good strategy, kwamba vile vizuri tuwe navyo sisi.
Yeah.
Na mfano mzuri ni kusaidia Hussein.
Tuwe navyo sisi.
Nakumbuka marehemu Ruge Mutahaba kipindi ambapo EFM inakuja walikuja na masuala ya visingeli kama unakumbuka.
Yeah.
Yeye akaona okay, sasa hivi Dar es Salaam inaonekana vinapendwa sana, watu wanavitaka.
Yeah.
Tunafanyaje? Na sisi ni media kama wao.
Uh-huh.
Ndo akamchukua yule kicheko na wao wakaanza kucheza visingeli. So ndo hicho kitu ambacho pengine Hussein anajaribu kukisema.
Yeah, yeah.
Yeah, hata labda turudi pale pale kwa bwana marehemu, Bwana Ruge.
Yeah.
Yaani watu wazuri, sio watu wazuri, watu smart. Watu wenye akili wote alikuwa anawavuta karibu. Yaani akiona tu huyu mtu ana akili nzuri kidogo anaweza akatengeneza kitu kikaje nikiwa pili mvute hapa. Ushanielewa? Niki karibu.
Yeah. Na huyo yuko hapo sasa hivi.
Ushanielewa? Yaani watu smart ambao walikuwa karibu kidogo na wasanii kina Mwana Face sijui nini, walikuwa karibu.
Yeah.
Ushanielewa? Kiasi kwamba ni watu ambao walikuwa kidogo wana nguvu ambao wanaweza wakatengeneza mapinduzi fulani makubwa.
Sure.
Kwa hivyo ili sasa yale mapinduzi ya kwao yasifanikiwe, inabidi wawe kwenye hili hapa jeshi ili mapinduzi yasiwepo. Sasa kama una mwanajeshi mkali ama una mchezaji, si ndio wale wale unasajili mchezaji kutoka Yanga kwenda Simba.
Kwa hiyo unaendelea kuwa leader, unaendelea kuwa yeah.
Sasa unaendelea kuwa mshindi kwa sababu tu una vile vichwa.
Yes.
Bas, iko hivyo.
Yeah. I think umeweka vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa yule ambaye alikuwa anahisi kama ni kitu kibaya, nadhani amekuelewa.
Yeah.
Kwamba hata mimi kwa mfano kampuni ikiwa kubwa nikiona kuna kijana au msichana anaweza kazi hii, unamchukua kama radio zinavyofanya na nini.
Unamchukua. Yeah.
Yeah.
Kama watangazaji sasa hivi mtu anahama kutoka radio kwenda radio kwa milioni 100.
Yeah.
Sasa ujue kabisa kwamba kuna kitu.
Mhm.
Kuna kitu wewe unanitoaje mimi, yani unipe milioni 100 afu sina kitu?
Yeah.
Lazima niwe kichwa.
Sure.
Na kwa kichwa ndo unaweza kunitoa. Wakina B wamehama, tulikuwa tunajua B ataweza kutoka pa.
Dozen, yeah? Yeah.
Lakini
Imetokea na kila mmoja, ah, wow, kumbe inaweza kutokea na kweli imetokea.
imetokea. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilikuwa nakizungumza.
Sure. Nadhani nimekuelewa. So Hussein, nini kimekuleta sasa hivi nyumbani?
Kwanza mimi mkulima ndugu yangu. Hiki ni kipindi cha kuandaa mashamba.
Unalima Hussein huko Manyoni huko?
Ya, mimi nalima mwanangu.
Unalima nini?
Nalima mahindi, nalima vitunguu.
Alizeti? Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Alizeti pia nalima.
Oh.
Kwa hivyo ni kipindi cha kuandaa mashamba. Huwa nasafiri kipindi kama hichi lazima niwe Tanzania.
Aha.
Yaani nakwenda nyumbani nitengeza shamba nina mpaka nikiondoka mbegu zinakuwa ziko shambani tayari.
Nice.
Ushanielewa? Nikiwepo zangu kule nakaa tena mwezi wa 4 nikishamaliza winter.
Yeah.
Mwezi wa 5 narudi nakuja kuvuna, nafanya kama ni mauzo, naondoka tena basi.
Oh.
Yeah.
Na kinalipa?
Hiki ni kipindi mzee, hebu ulizia vitunguu vina nini, wanaona TV wanajua.
Na wewe, yani kilimo chako wewe. Yani kinakulipa fresh yani.
Of course yes.
Nice.
Ningekuwa silimi kama ningekuwa nilima.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo najua kilimo kina nini. Ama muulizeni Masanja anajua kilimo kikoje.
Ah, Masanja si ball, anavyo ball hivi ni kwa sababu ya kilimo.
Anajua ule kilimo kikoje. Na kitu kingine kilichonileta, nimemiss Mama Hussein, nimemiss Zakia.
Sure. Zakia ni binti yako wa kwanza.
Yeah. Nimemiss Watanzania. Nimemiss kuongea Kiswahili au vipi bwana? Pia nimeleta ngoma kama watagonga.
Yeah, man.
Wakigonga wagonge, wakiacha waache. Kwa hivyo nimeleta ngoma, nimeleta video, nimeleta pamoja na nimeleta video na audio. Yani nimeleta video kama 3 hivi.
Wow.
Yeah. Nyingine imeisha jana. Leo asubuhi sana tumemalizia piece fulani hivi. Kwa hiyo tunasubiri imaliziwe nini, kila kitu kitakaa sawa.
Okay.
Kikubwa ni kwamba wale wa Tanzania ambao wanampendaga Hussein, basi Hussein anarudi. Atakuwa anaonekana kwa uchache sana kwa sababu kwa maneno haya usitegemee kuonekana sana.
No, watu wanapenda sana maneno haya ujue. Yani for your information.
Wanapenda maneno haya, lakini watu wenye michongo yao mjini hawawezi kuelewa kwa sababu wanajua kabisa mimi naharibu mchongo.
Hawawezi kukupenda. Okay. Sawa, Hussein, tumalizie na hii issue mimi naiona kubwa sana.
Yep.
Uliwahi kunidokeza kuhusiana na kushiriki kwenye mashindano ya ski, sio?
Yeah, sure.
Hebu tueleze kuhusiana na hiyo.
Yeah, hiyo bado ipo kwa sababu ni 2022.
Okay, utawakilisha Tanzania.
Yeah. Yeah. Tawakilisha Tanzania na ndo nadhani itakuwa mara ya kwanza iko winter ski kwa winter sport kutoka Tanzania.
Eh bwana. Okay.
Tayari wazee wa kina Philbert Bayo wanajua kila kitu, tumeshazungumza. Yeah, nadhani mimi tu natakiwa niingie mazoezini ile kinoma.
Okay.
Siendi kwenda kushinda kwa sababu najua mimi sijazaliwa na huu mchezo, ila nakwenda kushindana, huenda nikashinda.
Okay.
Yeah. Yaani sina uhakika kwamba nakwenda kushinda, ila nakwenda kushindana, huenda nikashinda.
Ni mchezo gani? Hebu tujengee picha.
Ni cross country. Yaani umeona kama hivi tunapita labda tunatokezea Makongo, tunatokezea wapi sijui.
Yaani mkiendesha kwenye nini? Kwenye barafu, kwenye barafu.
Tunaendesha skiing, ya skiing.
Ile michezo ya barafuni. Maana unajua sisi hatuna barafu, kwa hiyo lazima utueleze vizuri.
Yeah. Ni cross country, ni mchezo wa barafu. Kuna yani skiing imegawanyika kwenye vitengo vingi sana.
Hebu tupe elimu ya Hussein.
Kwa hivyo mimi nipo kwenye cross country.
Aha.
Umeona kuna ile slope, yani slope tu unashuka tu. Ni kwenye mshuko tu. Na kuna hiyo cross country unatumia mwili mzima, una push.
Oh.
Ndio hiyo ninayofanya mimi.
Okay.
Umeshaelewa? Zipo nyingi ambazo unakaa kwenye kidude kama kigari hivi ndani mule unaseleleka, unielewa?
Yeah.
Pia wanafanya. Kwa hivyo mimi nimechagua cross country kwa sababu pia mimi niko na nguvu.
Okay.
Still ni kijana bado na uwezo, hata nikijipima na wao pia naona kabisa nakwenda fresh.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nimechagua cross country.
Na unaenda kuwakilisha nchi na maana sio tu mambo yako binafsi.
Yeah. No, yani hiyo iko official.
Anabeba bendera ya Tanzania.
Yani utaniona mzee pale ile Tanzania ile machozi ile pale.
Yeah. Mzee ana vipaji vingi sana, hongera mwanangu.
Unajua ukiwa mtu wa kujiongeza, ukiwa mtu wa kujizoom, utafanya vitu vingi tu.
Yeah.
Mimi nimeshafanya vitu vingi nikiwa mdogo, kwa hiyo sioni hatari kuingia kwenye chochote.
Sure.
Yeah.
Wow. Hussein bana, tumefurahi kuwa na wewe hapa. Tumeongea vingi sana. Tubakize na vingine tena kwa sababu bado tutakaa na wewe hapa tuzungumze mengi sababu bado na mambo kibao yanakuja. So thank you sana kwa kuwa nasi leo hii na kutupa interview kubwa ya kwanza Kabla ya kwenda kwa wengine. Ni heshima kubwa kwetu.
Hiyo pia ni heshima kwako wewe, kwa sababu wewe ni brother, unajua.
Thank you, man. Yeah. Yeah.
Unajua mimi nikikuonaga na huyu mchizi hapa, naonaga mna match. Yaani mnafanana hata kwenye mazungumzo hivi,
Wadogo zangu hao.
Yeah.
mnapokuwa mnaongea, yani mchizi namuona ninavyokuona smart wewe na yeye
Unaona kuna vitu vingi sana ambavyo mimi sometime huwa sivijui, anaviraise yeye and tunakaa sawa.
umeona eh? Kwa hivyo ni mtu, yani mtu smart, cameraman naona wametulia, wamechill, vijana wadogo wenye vipaji.
Yeah. Sure.
Kwa hivyo mimi nasema asanteni kwenu na kwa heshima yenu pia.
Yeah, man.
Ila pia nisingesahau, nadhani itakuwa exclusive sana.
Uh-huh.
Nimesahau t-shirt tu.
Ah.
Ningekuja nimeivaa ungeniuliza najua.
Okay.
Kuna t-shirt nimeitengeneza ya V Money.
Vimani.
Yeah, ni Vanessa.
Vanessa. Kwa nini?
Yaani ni kwa sababu ya heshima tu ya kile ambacho anakifanya na kuja kumgundua ni mtu aina gani.
Okay.
Ndio maana nimekuwa ni mtu ambaye namheshimu sana.
Wow.
Umenielewa? Kwa hivyo nimesahau t-shirt.
Hata yeye mwenyewe angesikia.
Yaani wewe umenipigia simu niko posta. Yaani nimekuja mbio tu, lakini ningepita maeneo ningekuja na nilitamani sana nivae t-shirt kwenye interview nyingi.
Ya hatari.
Na nimeigharamia mwenyewe. Sio kwamba nimetengenezewa, nimegharamia mwenyewe kwa mapenzi yangu. Yule ni mwanamke na nusu. Tuishie tu hapo.
Angekuwa bado na Jux angekumind wewe.
No, yani sisemi kwamba kwa sababu ni mzuri kwamba namtamani kimapenzi. Of course ni she's beautiful.
Yeah.
Lakini kwa kile alichokifanya,
Okay.
Kwenye muziki.
ile kitu yake ile alizungumza juzi.
Yeah.
Unajua
Wewe unamuelewa vizuri kwa sababu umepitia mieusho kwenye muziki, yeah.
situation, mieyusho. Kwa hivyo yeah, kwa hivyo mieyusho ambayo unajua najua tena watoto wa kike ndio wanapata mieyusho mingi sana.
Huyu kamuelewa vizuri Vimani, yeah. Sana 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 sana.
Kwa hiyo yule amepitia nadhani mieyusho mikali kuliko hata mimi.
Yeah.
Sure, sure.
Umeona, na kwa jinsi nilivyosikiliza, nilivyomuelewa, nikajikuta kwamba nasema da. Nilimwandikia message Instagram hakujibu.
Yeah.
Nadhani kwa sababu tu hatuko na ukaribu ule wa vile.
Sasa hivi ni kama vile huku ametukata yani kwa hiyo hata mimi sidhani kama atanijibu. Na mimi naelewa na ni vizuri, anasahau huku kuna memory mbaya sana.
Sana. Na watu ambao hawajui, mashabiki ambao hawajui na watoto ambao wanatoroka kwao kuja wakidhani kwamba ukiingia kwenye muziki utapiga picha na hela, utatembea na magari mazuri nini, show off sana.
Kwa hiyo yeah. Yeah. Sio kweli.
Si kweli. Umenielewa? Yule dada si ana akili sana. Da.
Okay.
Kama ni mama yake basi nampa hongera, ama kama ni baba nampa hongera.
Babake ashafariki.
Ila ningependa asimsahau mdogo wake kwa sababu yuko kwenye mieyusho hiyo hiyo, ajaribu kumchanua.
Okay.
Yeah.
Mimi Mars.
Yeah.
Wow. Basi sawa, ndio hivyo. Mimi Mars by the way kuna tetesi hizo na mwanao Diamond.
Nani? Ah, na mwanangu. Sasa hiyo ni zao private. Huenda kamuelewa Mondi.
Okay.
Huenda yeye kamuelewa Mondi, lakini sitaki kuingia sana kwenye hayo ila ningepata sana shida kama ningeona ni ukweli.
Yeah. Kwenye mambo hayo. Okay.
Kwa nini upate shida?
Kwa sababu naona kabisa huyu anaingia kwenye mieyusho. Anaingia kwenye mieyusho, sijui umenielewa.
Kwa maana gani? Yaani kwa tafsiri ipi?
Okay,
Au kwa historia ya jamaa.
anaweza akachill akatulia kwa mimi, lakini kikubwa ni kwamba una risk sana kuingia kwenye kitu ambacho huna uhakika nacho kama ni ukweli.
Okay.
Lakini kama na hizi story tu, si anapata njia ya kwenda.
Yeah, fresh yani.
Mwache aende kwa sababu anapata njia ya kwenda.
Sure.
Kama mchizi mwenyewe kamuelewa, kama kumpa njia ya kiki kama hizo, mwache basi ampe, lakini isiyo ukweli. Yani naomba Mungu. Yani isiyo ukweli. Yani isiyo ukweli, naomba, yani naomba sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Nitafurahi nione hiyo t-shirt ya V.
Utaiona, nitaivaa, nitakuja angalau unipige tu picha.
Watu wa Yeah.
Yeah.
Sure.
Yani kuonesha tu kwamba ile ni heshima kiasi gani nimempa, respect.
Unamheshimu. Umempa salute.
Unajua kwa mtu ambaye hajapitia mieyusho hawezi kujua mimi naongea nini man.
Hawezi elewa. Wengi sana kina Sha na wengine wengine ambao wameshapitia ile JD
Hawezi kujua. Yeah.
Yeah.
wanaelewa kwamba mziki wa bongo ni ngumu, yani kudata ni kawaida.
Yeah. Ushanielewa eh?
Yeah.
Yeah.
Okay. Hussein, asante sana mwanangu.
Basi bana, pamoja bro, mimi nashukuru sana.
Pamoja sana. Yeah. Ila lazima uniache na mguu mmoja.
Sio kesi.
Lazima uniache na mguu. Tunanyanyasika sana bwana. Lazima
Tena yani ungekuwa umenistua mapema ningekubebea, ningekwambia chagua mwanangu hiki hapa.
mwanangu da.
Chagua unachokipenda hichi hapa.
Tena ningepata vitu premium kabisa.
Yeah.
Akiwa tunaletewa midosho tu. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors, mgeni wetu mkuu Hussein Machozi.
Yeah.
Hadi siku nyingine tena, kwaheri.